Nilipigiwa simu na Mheshimiwa Kenyatta, Rais wa Kenya. Alinipigia nikiwa bado Chato, akinipa pole na akawa amenielezea mambo haya ya korona korona kidogo, na leo nimezungumza naye pia akanieleza, na mimi tumekubaliana naye kuna tumigogoro kule mpakani mpakani. Wakenya ni marafiki zetu, kuna Wamasai Kenya, kuna Wamasai Tanzania, kuna Wajaluo Kenya, kuna Wajaluo Tanzania, kuna Wakuria Kenya, kuna Wakuria Tanzania na kadhalika. Kwa hiyo korona isije ikawa chanzo cha migogoro, cha kutokuelewana. Tumekubaliana na Mheshimiwa Rais Kenyatta kwamba mawaziri wetu wa uchukuzi pamoja na wakuu wa mikoa, kwetu sisi Tanzania ni mkuu wa mkoa wa Mwanza, mkuu wa mkoa wa Mara, mkuu wa mkoa wa Arusha, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro na mkuu wa mkoa wa Tanga, watakutana na wenzao mpakani na wenzao wa Kenya, wajadili hili swala, walimalize. Tunahitaji biashara, Wakenya nao wanahitaji biashara huku, na hii korona isije ikawa chanzo cha migogoro. Haiwezekani kila dereva anayekwenda huko awe na korona. Mbona hata dereva wangu yuko hapa? Hebu fungua dirisha, wewe una korona? Yuko wapi dereva wangu? Simama hapa wakuone kabisa. Huyu ni dereva wangu, tena mgogo. Sasa madereva hawa wote tungekuwa leo tunaenda wote tuna korona, lakini najua haya yatatatuliwa vizuri. Kwa hiyo tumewaachia waziri wa uchukuzi wa Tanzania na waziri wa uchukuzi wa Kenya pamoja na wakuu wa mikoa wanaopatana wayamalize haya matatizo. Haya matatizo ni madogo, ili kusudi wa Kenya wafanye biashara na Watanzania wafanye biashara. Nilikuwa naambiwa palikuwa na magari kule yamekwamishwa ya Wakenya. Haiwezekani tukawakwamisha, wanakuja kufanya biashara, lakini pia magari ya Tanzania hayawezi yakakwamishwa kwenda Kenya. Kwa hiyo ninataka hili nilizungumze kwa sababu niko mpakani mpakani hapa na kuna magari mengine yanapita hapa yanatoka Kenya ambayo yanakwenda mpaka kwenye mpaka wetu.